Furahi kuona kwamba mradi umeshaenda kwa asilimia 91.72 na mkandarasi analipwa kila wakati anapotoa certificate yake. Kwa hiyo utaona katika malipo yote ambayo anadai ameshalipwa asilimia 85.5 ya fedha zote ambazo yamekwisha kurei certificate. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza sana sana wakandarasi wetu, mshauri wa mradi, lakini vile vile TANESCO ambaye ndio msimamizi wa mradi kwa niaba ya serikali. Na nichukue nafasi hii kwa kweli kumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa msukumo mkubwa ambao ameuweka kwenye mradi huu. Na kama mnavyofahamu, tuna changamoto ya umeme kutokana na vyanzo vyetu kuwa na changamoto ya maji kupungua, lakini uwepo wa mradi huu tunaamini kwamba muda si mrefu tutapata umeme wa uhakika, na kwa sababu mmeona wenyewe bwawa limejaa kwa kiwango ambacho kilikuwa kinatarajiwa, na imani yetu ni kwamba matatizo tulionayo yatakuwa ya muda mfupi. Nisingependa kusema lini, lakini ya muda mfupi, kwa sababu hatua tuliyofikia ujenzi wa mradi imeshafika asilimia 91 kama nilivyosema .72. Kwa hiyo ni hatua kubwa, tuko kwenye hatua za mwisho ili tuweze kupata umeme wa maana zaidi utusaidie kuwapatia Watanzania umeme na kuwasaidia kukuza uchumi wao.